Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana baada ya Anerlisa bwana kuonekana sasa hivi amezama kwenye mapenzi na mwanaume mwingine baada ya BENPAUL.
Sawa.
Muda sasa umeshapita, hata kama akiingia kwenye mahusiano hatuwezi tukasema kwamba labda huyu mwanaume alikuwa naye kipindi huko na BENPAUL.
Sawa.
Huenda alikuwa naye, lakini hiki kipindi pia
Kinatosha kabisa.
kinatosha kuanzisha mahusiano mapya.
Kuanzisha mahusiano mapya. Kabisa.
Kwa hiyo inawezekana huyu muone alikuwepo tu yeye.
Kumpata mwingine. Yeye alikuwa natamani siku moja nikimpata. Unakuta pia gano hawa watu unakuta wanasotea. Eneo hilo kwamba lakini sio kwamba mimi na mpenzi wangu wapo tu wanakomaga tu. Umemkaje? Yaani waga wakati tamaa, vipi umemka salama sasa nini fresh.
Hivyo sipo tu.
Naona siku hizi mpenzi wako katoa ngoma kali. Yaani hivyo tu, yani wenyewe ikitokea sasa yeye mwanamke anaanza kuangalia nianzishe mahusiano na nani mapya. Unajua pia kwenye mahusiano tunaangaliaga pia kuanzisha mahusiano mapya na mtu mzoee inakuwaga ni kazi sana. Yaani mpya kwanza mimi waga naonaga kazi sana. Mpya yani pap ndo mara ya kwanza kumzoea ile, yani ni inakuwaga ni inachukuaga time sana. Napenda mtu ambaye pia ambaye tuna yani kidogo tuna zinaiva, yani tushaongea ongea hata mara mbili mara tatu tunafahamiana. Mpya kabisa ndo leo ya mara ya kwanza tumekutana mimi na wewe afu tuanze mahusiano afu niwe comfortable, huwa sijisikia amani. Napenda mtu ambaye kidogo tuna ushikaji yani. Napenda marafiki mimi kudate nao. Yani yule rafiki ambaye naweza kusema muelewaga, lakini acha tu ambaye kwa rafiki yangu ipo siku nitakuakia nikoe kabisa jumuiya mke uwe mke. Napenda sana. Na marafiki wengi sana wa kike.
Hebu jamani tuangalie hapo video ambayo bwana imeweza kupostiwa hapa ambayo ikimuonesha Anerlisa akiwa na huyo mpenzi wake mwingine. Sio kama ambavyo tumetoka kuangalia huyo sasa kwamba dada muhuni huyu haiwezekani kamchezea kaka yetu alafu akamwacha, tuandamaneni.
Kwa BENPAUL kachezewa. Yeah, of course wanawake ndio wanasema kwamba unanichezea, unakuja kwa unanitumia. Jamani sipendagi hiyo kauli, unanitumia tu alafu unaniacha. Si nini nini? Jamani mambo ni moto sana. Tunanitumia alafu unaniacha, mmoja kunichezea. Kwa BENPAUL naye kachezea alafu kaachwa. Kametoa mwanamke ndo akatoa talaka.
Huyo sasa kwamba Wakenya hatutaki ubwakini sijui. Mbona haujasema ya Tanasha Donna Oketch? Anasema Love Mwantiti na Love Mwantiti. Anasema kwamba mbona hiyo hujaongelea ama cause mlipigwa na kitu kizito kichwani. Wakenya hatujuage kubembeleza wanaume hata siku moja.
Kwa hiyo wakisha move, wame move. Mnajisemesha tunakuta nyie ndo mnalia, mnalilia mahusiano. Unakuta pia nyie ndo mnateseka, mahusiano yanawapeleka puta kwamba hatunaga shobo na mahusiano ya watu. Ukishaachana unaachana naye.
Kwa sababu kwamba mbona kapoza hivyo sasa? Mwingine anasema kwamba anasemaje huyo? Hivi BENPAUL alikuwaje hadi akaenda kudai talaka mahakamani? Kwani alifanyiwa nini jamani kikubwa?
Anajua yeye. Anajua yeye.
BENPAUL anajua ndo alikuwa sijui kama mwanaume wa kwanza tu.
Ni aibu. Mwanaume wa kwanza mwaka jana, mwanaume maarufu mwaka jana Tanzania kupata talaka mahakamani. Alikuwa ni BENPAUL. Kwa hiyo hata vitabu vitakuwa viandike historia hiyo. Msanii wa kwanza kuomba talaka mahakamani yeye mwenyewe wa kiume. Naombeni mimi niachane na mwanamke, nimeshindwa. Kwa sababu nakuwa kuna sababu. Kwa nini?
Na je, alikuwa anaomba talaka kwamba wagawane na vile?
Sidhani. Kwa nini? Labda kwa nini unauliza sababu? Oh, mimi nimechoka kutukanwa, nimechoka kupigwa, nimechoka.
Labda BENPAUL alikuwa anaenda kudai talaka kwamba ili awe huru na mpenzi wake tu.
Ambaye atakayempata. Asije akafanyia fujo. Relax kabisa. Lakini lazima utoe sababu. Sababu za nini?
Unaachana mwanamke, sababu ni kwa nini unaomba talaka, unatoa sababu.
Kama asemage naona mengi.
Lazima uelezee pale kama bana mimi yuko hivi huyu mwanamke wakati mwingine mimi simuelewi. Usiku ananikuja ananifanyia hivi, kuna siku nyingine anafanyia hiki, mimi nakuwa nashindwa sikumuelewa. Sasa nimechoka manyanyaso, bora tu tuachane. Hivyo unatoa sababu ambazo zinaeleweka, mwanamke anaulizwa hivi na hivi, okay, unatoa talaka utoi. Kisheria mwenzako ameamua kujitoa kwenye pendo, fanya juu chini umpe talaka yake aondoke. Mwanaume muomba talaka. Na pita zangu yuko Kenya, mimi niko Tanzania, atanionea wapi? Natafuta na yani mbali hivyo. Hata kama yani mimi natafuta na mwanamke natulia kabisa yani. Sasa huko Kenya au labda kuna vitu alikuwa navyo ndani vya Ben Pol ameshaving'ang'ania kwamba wewe sikupi hivi vitu mpaka yani husu, yani wewe sitokuacha, nitakung'ang'ania na hivi vitu sitokupa. Akasema sasa nitavipataje? Akabidi aende kwenye mahakama aombe na haki yake wamsaidie.
Kwa mahakama ilikuwa ni ya wapi?
Si kwa ni Kenya, sijui huku Bongo. Si yani inategemea labda alikofungia ndoa ni wapi. Si alifungia Kenya. Alikuwa gani huko? Mimi nishasahau.
Kenya.
Itakuwa ni huko Kenya, alienda mahakamani analia, tembelea magoti. Tembelea magoti kama mwanafunzi ameambiwa piga magoti. Kwa hiyo naomba talaka yangu. Naomba talaka yangu jamaa. Sasa mwanamke ndio ashajua anaombaga talaka, wanalia nini. Kama umenichoka nipe talaka yangu niende. Ben Pol naye nimeshachoka. Bora unipe talaka niondoke. Nyumbani sijaua mimi, nyumbani sijaua. Nyumbani sijaua.
Kwa sababu kwamba mnaomsemaga Zari habadilishi mawigi au weaving. Vipi huyu naye? Au amumfuatilii nini?
Na ANELISA.
Kwa sababu kwamba kila mtu na muda wake. Kwa sababu kwamba mbona akafanana sana na Ben Pol.
Ya kashikaji yani kana mwili fulani hivi. Mwanamke pia anaonekana anapenda miili ya hivyo, yani mwembamba fulani hivi afu karefu ni kashikaji nini. Anaoelewa. Mtu kama mimi hapa yani sisi wenye miili kama hiyo ndo wanatuelewa sana. ANELISA.
Kwa sababu kwamba sasa mbona wanatumia kwa sababu kwamba hawezi kuwa handsome boy kama ndugu yetu Ben Pol. Ben Pol ni handsome bwana. Yaani huyu bibi hata yeye mwenyewe anahisi kabisa alonaye sio mchachu. Yaani sio handsome boy. Anajifariji tu.
Anafurahia, anamkumbuka Ben Pol. Sasa Ben Pol ndo nakuta anapost post mtu picha tukali nini. Akasema sasa vijana wake la basi yani. Hata mshikaji mwenyewe unajua kama una date na mwanamke ambaye pia ashakuwa na mtu fulani ambaye ni star, unakuwa unajilinganisha, sasa mimi kweli amenipenda kweli huyu? Alikuwa ni mshikaji mmoja ambaye alikuwa ni bonge yani, bonge HB nini liko fresh. Kwa hiyo amenipenda mimi au ndo ananichezea tu, utakuja niache na mimi kama ilivyoachwa Ben Pol.
Pia mwingine akaja akasema kwamba bonge la handsome, kwa sababu kwamba anapenda vitoto huyu naye.
Hapo ni kadogo hapo. Mbona mkubwa? Mbona mkubwa kabisa huyo.
Sasa nyie ndio mtapenda wababu. Kwa sababu kwamba ndo maana tulidaiwa talaka faster, Wakenya sio watu wazuri. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba kuwa na heshima, kwa hiyo sisi ni wanyama. Kwa sababu kwamba wasichana na sisi Wakenya hatupigupigwi. Kwa sababu kwamba ukiangalia tuko TV matukio mnavyopigwa sio ya sayari hii aisee. Kwa sababu kwamba we are Kenyan, like I said, hatupigwipigwi. We don't need stupid trends. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba halafu anafanana na Ben Pol noma. Kwa sababu kwamba ila jamani, huyu dada anavyopungua wazungu sio watu, alivyopungua wazungu sio watu wazuri.
Okay.